Kweli miaka mingi imepita tangu tulipoanza kazi ya redio Habari Maalum. Inaweza kufananishwa na punje ya haradhali. Punje ya haradhali ni ndogo sana, lakini ikiwa na uzima ndani yake inaweza kuota na inaweza kuwa mti ambapo hata ndege za angani wanaweza kujenga viota vyao. Tunaona ya kwamba kazi hii ya redio ilianza kama punje ya haradhali. Katika nyumba yetu ya kulala, mama na mimi tulianza kuhariri vipindi vya kwanza, na mama aliendelea ku follow up wale ambao walitusikiliza kwa mwanzoni kabisa. Tulianza tangu zero kabisa, hatukuwa na wimbo, hatukuwa na muziki, hatukuwa na chochote. Ilitubidi turekodi pole pole na kupata vifaa vya vipindi vyetu. Tulisafiri makanisani na tulikaribishwa mahali pote pote hapa Tanzania na hata katika nchi ya jirani, na tulipata manufaa ya kufaa katika kutengeneza vipindi. Ile mwanzo ilikuwa ngumu kidogo kwa usafiri na kila kitu, lakini Mungu ametusaidia. Kwa nini tulithubutu kuanza kazi ya redio? Jibu ni kwamba Mungu alituita na alitupatia nia ya kuendeleza kazi hii, pia kwa sababu viongozi wa serikali wa nchi walitukubali na wale viongozi wa makanisa wa Pentekoste na pia wananchi wa kawaida, yani wote walituamini na tukubaliana kuanza kazi ya redio. Pia ukweli ni kwamba mwanadamu akiishi na kufa katika dhambi bila kuokoka na kuondolewa dhambi zake atapotea milele. Ukweli huu ulitusukuma kufanya kazi ambayo si kawaida, hasa kwa wakati ule wa miaka 50 iliyopita. Jambo ambalo liliimba ndani yangu hasa ilikuwa kwa wengi iwezekanavyo, kwa upesi iwezekanavyo, yaani Injili iwafikie watu. Tulikuwa na mawasiliano wengi na majaliano na uongozi wa serikali wa karibu na wa mbali. Si ajabu kama walikuwa na wasiwasi kidogo juu ya kasi ya redio, kwa kuwa inafikia watu wengi wa kawaida na watu wengi hali ya upinzani na watu wa kutaka maendeleo yao binafsi. Lakini baada ya muda mrefu na kusubiri na kuombea swali hili, tulipata idhini ya kuanzisha urushaji wa vipindi wa redio Habari Maalum. Tulihitaji kuahidi serikali yetu ya kwamba tusiguse masuala ya kisiasa na vipindi vyote visiwe dini tu na kiroho tu, bali tuwe na vipindi wa kufundisha juu ya mambo ya kawaida pia, mfano utunzaji wa watoto wadogo, jinsi ya kutunza mifugo na mashamba na kuhifadhi mazingira na kadhalika. Ilikuwa shangwe ya siku ya shangwe na shukrani nyingi tulipopata ruksa kurusha vipindi vyetu kutoka Feba Radio huko Seychelles. Licha ya uelewano na ujuzi uzuri na serikali, tunashukuru Mungu kwa kutusaidia kupata wazalendo wa Kristo wenye moyo wa kumtumikia Mungu, ambayo waliunganishwa pamoja nasi mapema moyo kwa moyo kutayarisha vipindi wa aina mbalimbali ya kiroho na kiujamaa. Tafadhali nipate maji kidogo. Ulimi unakauka na uzee unasambua. Asante sana.
Ni wengi ambao wamekuwapo kama wafanyakazi tangu tulipoanza. Baadhi yao wamehama hapa duniani na baadhi yao wamehama kwenda mbinguni. Lakini tunajaa heshima na shukrani kwa watu wote ambao wamefanya kazi hapa miaka yote hii. Mara nyingi wamekosa labda kupata mshahara wakati wake, lakini wamevumilia katika yote. Na hata sasa wengi wao wapo ambao wamefanya kazi muda mrefu. Tunawaheshimu na tunashukuru kwa kuwa wameendelea vizuri miaka hii yote yote, na mpaka Yesu atakapowaruhusu kupata kazi nyingine. Lakini tunashukuru kwa wafanyakazi wote, na tunashukuru kwa kukutana na mkurugenzi wa sasa ndugu Mswai ambaye tumekutana naye sasa tulipofika hapa. Tunamtakia baraka na neema ya Mungu. Na hawa wakurugenzi wa zamani DD Marandu na Leonard, tunashukuru sana kwa ushirikiano vizuri miaka hii yote, na Mungu awabariki kwa kazi hii. Pia mkurugenzi wa temporary alikuwa Robert Hector, na tunashukuru kwa nafasi ya kusaidiana nawe pia. Na licha ya hiyo, mwana wetu Yanerik anaendelea pamoja na mke wake Hana na Benjamin na pamoja na mke wake Rebecca. Tunashukuru kwa kuwa wapo wamekuwa waaminifu katika hayo yote pia miaka iliyopita, na waendelee pamoja na wazalendo wapate kushirikiana vizuri na pamoja na wote ambao wanahusika hapa, hata wale ambao wanasafisha kiwanja na wanasafisha nyumba na wanatunza vyumba na nyumba. Mungu awabariki. Moja moja ambaye anafanya kazi ana umuhimu wa kufanya kazi kwa uaminifu, na Mungu atawabariki. Kila kitu kilicho na uhai kinaweza kukua na kuzidi kwa nguvu na uwezekano. Na Yesu alisema pia ya kwamba kwa matunda yake tutatambua kama mti ni mzuri au mbaya. Kwa neema ya Mungu tumepata kuona maendeleo na mafanikio kwa kazi hii kukua na kuwapata yapata 20 studio zingine 20 katika bara la Afrika na hata katika nchi nyingine tuliporusha vipindi kwa masafa mafupi. Licha ya Kiswahili tumerusha kwa lugha yapata 60 kwa jumla. Kwa watu wamekutana na Mungu na kwa kuamini neno la Mungu lilipohubiriwa na kumwamini Yesu kuwa mwokozi wao binafsi, imetokea ya kwamba makundi yamekuwa makundi na yameungana na wameunganishwa, kisha makanisa mapya yamezaliwa mahali pengi duniani au Afrika pote. Licha ya makanisa, lakini redio Habari Maalum imezaa redio nyingine katika nchi mbalimbali, na pia ilizaa printing press na idara ya muziki, yani RHM cassette na CD na video na mafundisho ya Biblia kwa njia ya cassette, huduma ya cassette. Kwa hiyo imeonyesha wazi ya kwamba redio Habari Maalum inakuwa maalum kwa miaka hii, miaka 50 tangu ianze. Tunaomba ipate kuonyesha uhai wa kiroho hata kimwili, yani iwe na uhusiano nzuri na watu wote wa nchi yetu Tanzania na kwa nchi nyingine, ikiwa ni katika bara la Afrika na mara nyingine pote duniani. Neno ambalo limekuwa na kuombea, ambalo limekuwa mzigo mzito kubeba ni uchumi na uwezekano wa kulipa mishahara na kadhalika. Hatimaye ninapenda kutoa heshima kubwa Na shukrani ambayo haina mfano kwa watumishi wafanyakazi wote wa uaminifu na uvumilivu wao, ingawa imewalazimu kusubiri kuenda kupata mshahara na kadhalika. Hii inaonyesha kwamba wafanyakazi hawafanyi kazi kwa ajili ya kupata mshahara na fedha tu, bali kwa kumtumikia Mungu. Na kwa hiyo ninawaheshimu sana na ninashukuru. Mungu atawatunukia siku zijazo. Kwa jumla tunajua ya kwamba sifa na shukrani inastahili Mungu tu, na tusisahau ya kwamba miili, nafsi na roho kwa ajili ya kuwa wake kwa asilimia 100 kwa kupata uwezekano wa kuendelesha na kuendelea za kazi ya uinjilisti na mission pote panapokuwa na hitaji ndogo au kubwa, kusikia habari maalum na habari njema ya HMM. Shukrani nyingi kwa ajili ya miaka yote tulipata kukaa hapa nchi Tanzania. Mwaka huu ni mwaka